Halmashauri ya Wilaya ya Iramba mkoani Singida imetakiwa kulipa deni la kiasi cha shilingi milioni 35 mkopo wa mbolea uliokopwa msimu uliopita kutoka kampuni ya ITRA COM ndani ya wiki mbili. Katika kikao cha wadau wa kilimo chenye lengo la kukabiliana na changamoto zinazowafanya wakulima kushindwa kuvuna mazao mengi, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego anatoa agizo hilo baada ya Marieta Kasongo, afisa kilimo wilaya ya Iramba, kuwasilisha taarifa yake.
Kwa nini uniombe mimi nifuatilie? Wewe mwenyewe usijione kwamba unawiwa, mtu amekuamini, amekupa mbolea, watu wako waende wakalime wavune. Wewe umekaa na hela afu unajifanya uelewi. Mkurugenzi, leo tarehe ngapi? Tarehe 15. Hakikisha huyo hela zote ameshakabidhi. Wewe ukimsimamia. Yaani mkija hapa nataka nipate barua ya ITRA COM wakishukuru hela yao imeshapatikana.
Mbali na agizo hilo, akawaagiza maafisa kilimo katika halmashauri zote ndani ya mkoa wa Singida kuhakikisha wanakuwa weledi kusimamia na kutoa elimu ya kilimo bora kwa wakulima kwenye maeneo yao.
Mbegu na mbolea zinafika kwenye kata isizidi tarehe 15 Disemba. Ndio ninachotaka kuona. Kwa hiyo kila halmashauri itajipanga kulingana na mazingira yake kama tulivyofanya maeneo mengine kwa kazi nyingine kwa ufanisi. Na hii mimi nitaendelea na vikao hivi hivi mpaka tuone tunafanikiwa. Lakini kwenye upande wa changamoto, Daiko hapa hakuna changamoto. Wananchi wa mkoa wa Singida wameletewa mbegu kwa nusu bei, wameletewa mbolea kwa nusu bei, hayupo anayeshindwa kununua. Msiwawekee maneno midomoni, nendeni mkawahamasishe. Sasa hivi tumeshamaliza mambo ya uchaguzi, muombe mkurugenzi akupe gari, weka spika kata kwa kata, si umenielewa? Acha kukaa ofisini na kuwazungumzia watu ambao hujakutana nao.
Wadau nao wanatoa ushauri kwa wataalamu katika kufikia malengo ya mkoa ya kuhakikisha kila mkulima analima kilimo chenye tija.
Kwa maagizo ya mkuu wa mkoa na mifumo jinsi ilivyo sasa hivi, naamini ndani ya wiki 2 hii itakuwa tayari. Ni swala la kujibidisha, swala la viongozi kuchukua action kwa ajili ya kufanikisha jambo.
Majina naitwa Mina Mohamed Swedi, natoka wilaya Singida DC. Nashauri huu mfumo ungeanza mapema sana, tarehe 1 mwezi wa 11 au mbegu tayari zingeshasambaa kwa wakulima, lakini mpaka sasa hivi mbegu hamna. Ushauri wangu ni kusambaza mbegu mapema na mbolea, kwa sababu watu sasa hivi wanapanda mbolea hamna ya ruzuku, mbegu hamna ya kupanda ya ruzuku, na wakulima wameshajisajili, wamejitahidi sana kujisajili. Hilo sio kosa la wakulima, wakulima wameshajisajili, hasa sasa kwenye kata yangu.
Sisi tulikuwa tunashauri serikali itusaidie hawa jamaa ambao wamepewa dhamana ya kutusambazia sisi kama walimi tu AMCOS huko tuliko tunaghala, tunawaomba au waje au watu wa katikati ambao sasa tulikuwa tumeambiwa tutachukulia mbegu kwao, ikiwezekana kama huo mlolongo upungue, wao waje na mawakala wao waje wahudumie wakulima wale walio kwenye nafasi zetu.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.